Mwanao.
Okay, ni kitu gani ambacho mmejikusanya hapo wasanii? Naona kuna wasanii wa maigizo, amini Bongo Movie na waimbaji. Ni kitu gani ambacho mnataka kuongea na mama?
Okay. Kifupi tuna vingi vya kuzungumza kwa sababu Bongo Movie kama mnavyoifahamu inaonekana sasa hivi iko kimya, lakini iko kimya kwenye filamu. Huku tamthilia zinaendelea na watu wanaendelea kufanya kazi, lakini pia kazi inafanyika bado kwa uchache, na kazi zinafanyika wasanii ambao wanafanya kazi, yani ni watu ambao bado hawajaungwa mkono. Watu wanajituma wenyewe. Sometimes kuna wengi ambao hawawezi kujituma, hawawezi kufanya kazi, wamekaa kwa sababu hawajui pa kuanzia. Kwa hiyo kuna vitu vya kuzungumza na mama kwamba wao kama wao, na yeye ni kiongozi wa nchi, anapanga nini kuhusu Bongo Movie, kwa sababu mwisho wa siku sisi tunaambiwa tu kuna mikopo, kuna nini. Kwa hiyo kilichokuwa kinatakiwa, hata ukawekwa mkopo maalum kwamba huu ni mkopo wa wasanii tu, tusipewe sijui leta nini udhamini, sijui leta gari, leta nyumba, visiwepo, kwa sababu mtu kila msanii, wasanii 70% wamepanga. Sawa, mwingine
Maisha magumu.
no, watu wametoka zao shule, wengine wametoka zao nyumbani mikoani, wamekuja hapa, wameingia kufanya kazi ya sanaa, wamepanga nyumba. Kwa hiyo ukimwambia mtu lete nini, lete kadi ya nyumba, sijui hati ya nyumba ili upate mkopo, hivi kwetu vinakuwa maumivu, yani mtu anashindwa kufight, kwa sababu njia ya kuwasaidia wasanii wote ambao hawajafanya kazi ni mkopo tu.
Hati ya nyumba.
Umeelewa? Kila mtu anayehitaji kufanya kazi kuwepo na fungu, kama vile wizara yetu, Wizara ya Habari na Michezo, pale kuwepo na fungu kwa ajili ya Bongo Movie tu. Yaani Bongo Movie tu, kwamba hii Bongo Movie kama kuna nini Bongo Music, basi yawekwe mafungu mawili, lakini uhakika uwepo kwa wasanii. Yaani at least wao wahesabu kwamba hii tunaiandaa kwa ajili ya wasanii wa 500. Umenielewa? Kama hawakufika 500, watakaojaliwa watakuja, kila mmoja achukue mkopo aendeleze hii kazi ya sanaa. Kwa sababu unaweza kusema sanaa siku hizi imekufa. Haijakufa, ila watu hawana hela, watafanya nini? Wataenda kusimama tu kwenye miti afu wajishuti. Umeelewa? Kwa hiyo la muhimu mimi nafikiri ambayo tunaomba mama atusaidie ni kuirudisha sanaa yetu kwa njia ya mikopo, ambayo mimi naona ni rahisi kabisa, kwa sababu watu wasiokuwa na mitaji watapata. Kingine tunafanya sana, tunakula sana dina, tunakula lunch, tunaongea vitu vingi, lakini kuna watu hivyo tunaongea nao watutimizii chochote. Umenielewa?
Sasa Wastara, samani, naona watu watakuwa wamekuelewa dhumuni kubwa ambalo limewaleta hapa, lakini hatuwezi kuacha kulizungumzia hili kwa sababu wewe sasa ni dada wa mwanamuziki Diamond Platnumz na ulizungumza hivyo. Balozi wa kujitolea wa mwanamuziki Diamond yuko huko Marekani tayari, huko watu wamesema show haijajaza, bora singeenda Marekani. Unaposikia maneno balozi wa Diamond Platnumz unapata kitu gani?
Yaani wanasema nini? Ambao wanaongea wengi ni fungu la kukosa. Umeelewa vizuri? Tuna yani Kiswahili kingine, wao wapo gizani, alafu Diamond yuko juani, yani yuko sehemu ya kung'aa, wao wako kwenye kiza, mwenzao yuko kwenye mwanga. Kwa hiyo vitu kama hivi havifanani. Ina maana hao wenye kiza wanatamani kufika kwenye mwanga, lakini hawawezi. Kwa hiyo huwa mara nyingi sana wanaona wivu kwa watu waliofika kwenye mwanga. Diamond kwa hela aliyokuwa nayo, sawa, hata kwenye show yake ingeingia watu 10 fresh tu, kwa sababu anajitafutia.
Sawa, anajitafutia kila kona na music yake anaiuza kila sehemu, tunaona kwenye application sijui mavitu gani huko mbalimbali. Lakini leo umwambie kaenda Marekani show yake haijajaza, ni wivu. Umeelewa? Ni wivu. Mimi kwa sababu sijaingia kwenye mitandao nikaangalia nini kinaendelea, lakini nafikiri umenipa njia. Umenishtua kitu fulani.
Unaenda kupekua pekua na wewe.
Yani naanza usiku huu kufanya mambo yangu. Kwa hiyo Diamond kama Diamond kusemwa lazima. Umenielewa vizuri, kwa sababu ni mtu ambaye mwenye uwezo mkubwa. Kwa hiyo atasemwa na kila mtu, atachukiwa na kila mtu kwa sababu ya nafasi aliyokuwa nayo. Cha msingi tu kwa upande wake apuuze kila kitu, vitu, na asisome comment za watu wowote wale. Kikubwa yeye aangalia, focus kwenye vitu vyake, kwa sababu akiangalia hawa watu huwaga wanakatisha tamaa. Umeelewa? Mimi mwenyewe ashanikatisha tamaa watu mpaka nimekunywa sumu miezi miwili tu iliyopita.
Alafu tuliona
Kwa kitu ambacho sijawahi kufikiria. Nimeshauri watu zaidi ya 50 ambao wako nje, wafanyakazi wa Kenya na Tanzania. Huwa wananipigia simu wanasema, bwana bosi anataka kunibaka, mimi nataka kujiua kwa sababu nyumbani maskini wananitegemea mimi, kwa hiyo mimi bora nife. Na washauri, yani nakaa nawaeleza, nawapa historia ya maisha yangu nilikotoka mpaka nimefika hapa, kisi sijawaza kunywa sumu. Kwa hiyo wana calm down. Sasa mwalimu kafika kunywa sumu na yeye, umenielewa sijui vizuri. Kwa hiyo ina maana maneno huwa yanakwaza sana, yanaumiza. Bora mtu akupige akutoe alama linakwisha, lakini maneno hayaishi moyoni. Umenielewa vizuri? Maneno yanaishi kwenye moyo, maneno yanaishi kwa kila mtu ambaye ameyasikia. Kwa hiyo hili linakuwa ni tatizo. Lakini kwa upande wa Diamond nawaambia kama kusema ameshasemwa toka anaanza safari yake. Kwa hiyo lazima ataendelea kusemwa, atachunguzwa, watu watasema uongo. Kikubwa yeye focus kwenye mambo yake, aachane nao wapuuzi hao waliokuwa kwenye giza, afocus aende mbele, hawana lolote, ushuzi mtupu. Pengine wameingia watu 10 alafu kila mmoja kalipa $1,000 hajapata hela. Kila mtu akiingia akilipa $1,000, hata kama wameingia watu wa 10, si kashapata. Sasa nini?
okay.
Wivu tu.
Watu wanasema kwamba balozi wa kujitolea dada yetu Wastara unamzungumzia sana na kumpost Diamond, lakini hata kuna comment yaonekani Diamond, kuna comment pale
Nani? Ya nini sasa? Aonekane ili iwe nini? Eti
ujumbe na wewe kwamba okay, dada yangu ananisupport na mimi nionekane kwenye comment.
nasema hivi, comment ya nini? Yaani comment ya nini? Yaani mimi kama mimi nimeamua, sijaambiwa na mtu, sijaulizwa na mtu. Kwa hiyo hata kama mtu yoyote wa Wasafi pamoja na Diamond wasipo comment kwangu, hii hainishawishi mimi kuacha kumsupport. Nitaendelea kumsupport mpaka siku nitakayochoka. Kwa hiyo a comment, yes comment, wa timu Wasafi wa comment, was comment, mimi nimeamua kumsupport Diamond. Nimeamua kumuingiza katika moyo wangu. Kwa hiyo sihitaji kwamba nianze kuwadhalilisha kwamba kwa nini hawa comment, kwa nini hawa nini, hapana. Najua ipo siku watafanya hivyo, kwa sababu of course mimi ni mgeni Wasafi. Umenielewa? Sijui principles zao, sijui kitu chochote kile, niko mwenyewe kama mwenyewe, lakini itafika hatua nitakuwa mshirika na nitajua na nitafanya nini zaidi katika kuisapoti Wasafi pamoja na Diamond. Kwa hiyo asipo comment bado na raha, bado nampenda. Akicomment naona nitazimia kabisa kwa furaha. Kwa hiyo hivyo.